Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yes, mambo vipi? Mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji toka Benety Media, na ripoti ikiwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2026, mazingira ya katika kanisa la Malkia wa Ubembe. Nimekuja kuwatembelea ndugu zangu, maana siku ya leo inaonekana kwa upande wao ni siku ambayo ni ya kitofauti na kipekee, maana nimekuta shamra shamra ni nyingi kama unavyoona, watu wapo wengi, watu wamedamshi, wanaburudika na kucheza na kumchezea Mungu wao bana. Hapa niko na moja kati ya watumishi wa Mungu, moja kati ya waimbaji ambao niliwakuta kwenye siku hii hapa wakiwa wanacheza na kuimba. Hakikisha umewekeza muda wako ili ujue nini kinaendelea upande huu hapa kwenye mic, mtangazaji wako akiwa anaitwa Jeffrey JK, nyuma ya kamera nikiwa director wa Kumita Bona. Kama ni the first time, hakikisha umesubscribe, kulike na comment kwenye channel hii hapa ili uendelee kupata taarifa zaidi. Kaka, habari za leo?
Salama.
Mambo unasemaje?
Hapo poa kabisa.
Sio kufahamu akuite nani?
Asionifahamu aniite Jadu.
Akuite Jadu.
Yeah.
Ase ndugu yangu Jadu, naona umependeza mwanangu.
Yeah, kama unavyoelewa blaza.
Au sio?
Yeah.
Singetamani kameramani uanze chini mpaka juu, nianze kwenye mandukula hapo, nda kiatu hicho shilingi ngapi?
Chapa nichukua 40 kaka.
40,000.
Yeah.
Suruali hapo
Yeah, hapa nimeshonesha juu chini.
dabu ya shilingi ngapi?
Yeah. Ilichukua nilimpa fundi 30, nikaja tena nikampa yani 50. Yeah.
50 na kitambaa tayari hapo.
Vyote.
Kwa hapo umevaa 90,000.
Na hapa nimenunua.
Yaani na hapo umenunua shilingi ngapi na hii hapo?
Hapa nimenunua 10,000.
10,000. Yaani kifupi leo umevaa 100,000, outfit wako leo ni 100,000.
Yeah.
Au sio bana? Labda nianze na hili hapa kwa sababu muda sio mwingi, muda wetu ni mchache sana. Labda siku ya leo huwa mnahitaji nyinyi kama waumini wa kanisa la Malkia wa Ubembe,
Siku ya leo tunaita Premier Août. Premier Août ndio siku ya leo ambayo ni muungano wa sisi tulio hai na watakatifu waliotangulia mbele za haki.
nyinyi ambao mpo hai na watakatifu ambao wametangulia mbele za haki, au sio?
Ndio. Ndio.
Labda wewe kama wewe umejisikiaje siku ya leo kuwa na vibe la kutosha siku ya leo kuwa na imechangamka kuliko siku zingine ambazo umezizoea?
Siku ya leo unajua ndio siku ambayo tuliunganishwa na watu. Tukawa tunatumika kwa pamoja. Na ndio maana kwa leo tuko happy sana, tumefurahi sana, ndio kama hivyo.
Alafu nimeona kidogo kwenye maono uko vizuri mwanangu.
Unaelewa tena wachezaji tunamchezea Mungu ni.
Unamchezea Mungu.
Ndio.
Mungu yupi labda, maana mimi nashindwa kuelewa.
Tunamchezea Mungu, Mungu waiseelelwa.
Waisielelwa.
Ndio huyo hapa.
Ndo Mungu huyu.
Ya.
Mungu huyu anaomuomba watu wote au ni Mungu wa Malkia wa Wabembe tu?
Huyo hapa ni Mungu wa watu wote.
Wa watu wote.
Ndio, sio wa mtu, ni wa watu wote.
Kivipi wa watu wote? Maana kuna watu wanamwabudu Yesu, kuna watu wanamwabudu Maria.
Ya.
Sasa unaposema watu tunataka kumaanisha kitu gani?
Kwenye Mungu kuna watu watatu blaza.
Okay, ndio hapo nataka nijue hapo.
Ya. Alikuja Musa.
Okay.
Akaona kipindi chake, akaondoka. Akaja Yesu. Yesu akaona kipindi chake akaondoka. Akaja Baba wa Israeli. Na ndo mwenye kipindi hichi cha tatu na ambacho kinaendelea na akitokuja kuwa na kikomo.
Kwa kifupi Musa naye ni Mungu.
Musa ni Mungu, ndiyo, Mungu Baba Musa.
Mungu Baba Musa.
Ya, Mungu Mwana Yesu na Mungu Roho Mtakatifu wa Israeli.
Kweli mnajua mimi sitaki kuingilia sana swala la imani yenu. Labda kwa nini huwa mnakata mauno? Kwa nini huwa mnakata mauno kifupi tu?
Sio kwa nini tu tunakata maono. Maono ni mchezo tu. Yaani tunacheza tu. Kwenye kucheza ndo unatingizana kiuno kidogo. Sio kabisa unakata kama mpo kwenye sherehe na hapana. Unatikisa kiuno kidogo tu.
Au sio?
Ndio.
Alafu niulize kwanza hapo swala la Mungu. Mungu wenu ni wa kike wa kiume?
Mungu ukisikia kwanza neno baba, wewe mwenyewe unaelewa nini? Ukisikia neno baba.
Lakini kwa nini sasa aitwe Malkia wa Ubembe?
Kwa nini huyu hapa sio malikia? Huyu ni baba wa Israeli.
Baba wa Israeli
Malkia wa Ubembe ndiye malikia, ndio mama yake na huyu hapa.
ndio mama yake mzazi.
Ndio mama yake mzazi kabisa.
Kwa Waisraeli walikuwa na baba na mama pia.
Ndio anao.
Anao Mungu.
Ndio. Mungu.
Kidogo changamoto ndugu yangu.
Yesu kazaliwa mbona kaka?
Kazaliwa.
Ndio, kazaliwa mbona?
Unajua swala la imani mimi nimezungumza, sitaki kuliingilia sana kwa sababu kila mtu anaamini ambacho kinampa furaha, kila mtu anaamini ambacho kinamponya. Amini unachokiamini ndugu yangu. Mimi sipo sana kwenye masuala ya kuchunguza ama kukagua nini ambacho kinafaa, kipi ambacho hakifai. Naenda upande wa mavazi. Kwa nini huwa mnatumia kijani na sio rangi nyingine? Kidogo mnatumia nyeupe na hiyo nyeupe lazima iwe na doa la kijani.
Why wanapenda kutumia sana hivyo kwenye mikutano yenu?
Unajua kijani ni ishara ya upendo.
Upendo.
Kijani ni ishara ya upendo.
Nyeupe nayo ni ishara ya nini? Kama kijani ni ishara ya upendo, nyeupe nayo ni ishara ya nini?
Ni ishara ya utakatifu, yani tumetakata.
Kwa mmevaa upendo na utakatifu pia.
Utakatifu pia.
Au sio? Labda tokea umeanza kusali hapa katika kanisa lenu la Malkia wa Ubembe, ni muujiza gani ulioshuhudia kwa macho yako, sio kusikia wala kuambiwa?
Miujiza ni mingi sana sana.
Kio muujiza gani?
Niambia hivyo utakuwa unanichanganya kidogo. Ya, kwa maana na mambo mengine kuyaeleza waga ni ngumu.
Kwa uchache tu, labda aliwahi kupona kipofu akatembea kiwete, labda akapona mgonjwa ambaye alikuwa moja mbili tatu, ya kidogo tu, kwa uchache.
Hiyo hapo ni sana sana tu. Wanapona viwete, wanatembea waliokuwa wanaugua miguu, wanapona wagonjwa ambao walikuwa watu kabisa washakata tamaa. Ya, ndio.
Na wai kwenye makaburi ya wafu huwa mnaenda kufanyia kwa ibada, kwa nini?
Tufanye ibada kwenye makaburi.
Mnaenda kufanya kitu gani? Maana lazima niwaone kule kipindi ambacho mtu akifa lazima tena mnaendaga kule, na mazingira yenu waga mnawekea mpaka ulinzi kabisa.
Yes, tunaenda kuzika mtu wetu. Ya. Tunaenda kuzika mtu wetu pale, tunakwenda kumpanda, ndio tunavyotumia sisi. Tunakwenda kumpanda.
Au sio? Ili baadaye amee, aote.
Aote.
Au sio?
Ndio.
Ya, nikienda upande wa huduma yako, wewe pale kwenye huduma wewe ni kama nani?
Huduma ya
uimbaji, maana kuna vile vyeo.
Pale kwenye huduma mimi ni dancer.
Dancer.
Ndio.
Una dance vizuri kabisa.
Ni dance kabisa.
Au sio?
Ndio kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Labda ningetamani kujua, maana kila ambacho watu wanakifanya lazima kiwe na sheria na taratibu zake. Labda taratibu za Malkia wa Ubembe, kama mtu akitaka kuokoka au akitaka kuwa muumini, inatakiwa aweje, aache asifanye hichi, awe, yani inatakiwa aweje tu ili mtu awe mtu wa Malkia wa Ubembe.
Cha kwanza natakiwa mtu uokoke kwa kila kitu, yani uache dhambi, uache usharati, yani uache kitu chochote kile ambacho kinahusiana na dhambi ukiache. Uache kunywa pombe, uache usharati, uache wizi, utakasike, usiwe na kinyongo moyoni. Ya, ndio.
Vipi mtu akiwa Malkia wa Ubembe anaruhusiwa kuoa wake wawili, watatu na kuendelea?
Hata 100 ni wewe tu. Ya, ni wewe na uwezo wako tu.
Lakini pombe ndio vitu vinapigwa vita.
Pombe hapana kabisa pombe.
Vipi hujui uoni kama swala la wanawake wengi au mahusiano mengi ni wengine ulevi, licha kwamba hajatumia pombe lakini yule ndio ulevi wake?
Wapo sio ulevi. Sio ulevi kabisa, kwa maana hapo sio kama mtu kama mimi tu nje kuwa na wanawake 10 na 10, hapo umeanza kukufuru sasa.
Au sio?
Ya, lakini yule ambaye ashajitegemea, ashakuwa na anajua nitaoa wake wawili, huyu hapa atakula hichi, huyu atakula hichi, huyu hapo ako vizuri.
Asante sana kwa muda wako, nimeshukuru kwa maneno yako. Ningetamani uwaambie kitu chochote watazamaji pamoja na waumini wote ambao wanaweza kupata nafasi ya kutazama kipindi hichi ambao ni watu wa Malkia wa Ubembe.
Nataka kuambia tu kwamba Yesu ambaye anasubiriwa ashafika. Yesu ambaye anasubiriwa ashafika, tuko naye. Tuko naye hapa Kumaelo. Tuko naye Kumaelo. Yesu ambaye anasubiriwa huko ashafika, yuko hapa Kumaelo. Kwa tunawakaribisha nyote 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 nje tumpokee Roho Mtakatifu.
Au sio?
Ndio.
Asante sana kwa muda wako. Imani hapo umeenjoy. Hapa ni Benety Media, niko Bennett na wewe mtazamaji wangu, mtangazaji wako anaitwa Jafri GK. Bila kusahau nyuma ya kamera niko director Boni. Na hapa nilikuwa napiga mastori na mmoja kati ya watumishi wa Mungu, mmoja kati ya waumini ambao wanasali katika kanisa la Malkia wa Ubembe. Dansa mchezea Mungu, kama ulivyoona mauno alikuwa ni mengi sana, swaga nyingi sana hapa katika kanisa la Malkia wa Ubembe. Asante sana kwa kuwekeza muda wako ndugu mpenzi mtazamaji, na sina mengi ya ziada. Ciao.